Wetu hawa ni lazima kuwe na historia, historia yao iandikwe. Kuna ambao tumewaona kwa sura na leo tunapoombea dua tunawakumbuka, lakini kuna vizazi vitakuja vitakuwa havina kumbukumbu hiyo. Sasa kwa kila ambaye hajaandikiwa historia, ni vyema idara yetu hii ikaanza utaratibu huo ili kuweka kumbukumbu sahihi ya watu muhimu katika nchi. Na hili si kwa hapa tu, nchi zote tunazotembelea utaratibu huo upo, kumbukumbu za viongozi zipo, na vizazi na vizazi vinarithi kujua historia, sio kukumbusha historia. Maendeleo tunayoyaona chimbuko lao ni wao. Kwa hiyo nchi yetu na wananchi sote tuna kila sababu ya kuwaenzi viongozi wetu hao, na ndiyo maana tunafanya wiki ya kuwaenzi viongozi hawa kwa kupita na kuzuru makaburi yao, lakini vile vile kuomba dua kama ilivyokwisha kuombwa na shekhe wetu hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hii na warehemu wazee wetu hawa popote walipo. Tutaendelea kuwakumbuka enzi na enzi, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nchi yetu izidi kupata baraka na maendeleo, na walinde viongozi wetu waliopo hivi sasa, Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia amlinde rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wape maisha marefu ili watuongoze kwa amani na salama katika nchi yetu kama ilivyokuwa dhamira ya viongozi wetu hao.
Kwa kweli historia sio ile tunaifahamu tu katika kusoma darasani, lakini historia ni muhimu sana, kwa sababu sisi tuliopo hapa wote wakati wowote tutaondoka, na watakaokuja watahitajiwa wajue nini kimefanyika na nini kinataka kuendelea na wapi ina kusudio letu.